Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Welcome to the Hard Talk with Lilian Mwasha. Ninakupenda sana na ninajua unanipenda, ndio maana uko hapa siku ya leo. Hard Talk, kazi yetu kubwa ni kuongelea mambo mazito sana ambayo mwanadamu hajawahi kuyafikiria wala kuyawaza. Ndio mambo tunayoongelea ndani ya Hard Talk, na dhumuni letu ni kukuletea suluhu katika yale mambo ambayo yanazungumzwa. Hard Talk inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serena Hotel. Serena Hotel ni hoteli ya nyota 5 iliyoko Dar es Salaam City Center, na ukiwa unataka mikutano, ukiwa unataka kulala, kula, kunywa, sehemu pekee ya kufika ni Serena Hotel. Kwa conference package ya $65 unapata full day conference package ambao unapata tea break, lunch and the venue with writing pads, pen and water. Then half day conference package wanakupatia kwa $50 ambayo unapata one tea break, lunch na venue. Tafadhali wapigie simu kwa nambari za hapo chini na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Asante sana vile vile kwa Asas Milk. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Asas Milk, maziwa halisi kabisa ya Mtanzania. Usinywe maziwa yengine yoyote, hakikisha unakunywa maziwa ya Asas. Na kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa CRDB Bank is Sim Banking kutoka CRDB, na sasa hivi tunakuambia uweke bima kwa kile unachokithamini. Lilian Mwasha ndio jina langu, na leo ninaongelea mambo mazito ambayo binadamu hujawahi kuyawaza wala kuyafikiria kutoka kwa Dr. LVD Waminian ambaye ni mwanasaikolojia, mwanafalsafa, ni baba, ni rafiki, ni mtu ambaye amesoma sana lakini very humble, na huwa nikikaaga naye ninapata vitu vingi sana. Personally nina matatizo yangu mengi ambayo ninataka anitatulie siku ya leo, na ninajua matatizo haya basi hata wewe unaweza ukawa nayo, na kupitia yeye tutapata ufumbuzi. Lilian Mwasha ndio jina langu. I will be right back.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Dokta, karibu sana katika Hard Talk.
Asante sana.
Ninafurahi kuwa na wewe na siku zote huwa nikiwa na wewe niko tayari kujifunza.
Na mimi niko tayari kujifunza vile vile.
Wewe unajifunza kutoka kwangu, Doctor? I don't think so.
Of course.
Really? What have you ever learned from me?
Absolutely. Understanding.
What do you mean?
Ni uelewa.
Mimi ni mwelewa.
Unaponiuliza swali mimi najifunza uelewa.
Wow. Hapo umenichanganya, but anyway. Maana kwa nafikiria utasema, unajua Lilian, you're very understanding, so when I look at you I understand better. But the way you've put it, umeshanifunga. It is well. Doctor, I have a problem. And ni kitu ambacho kinanisumbua na ningependa unisaidie kutafuta utatuzi. Kuna wanawake ambao mimi ninaongea nao wanaoniambia wanapewa vitu kutoka kwa wanaume, na kwangu mimi ninaona hii ni kama wanatunukiwa, sio kwa ubaya. Unakuta uko na mwanaume katika relationship, uko na mwanaume katika urafiki, mwanaume huyu anaona akutunuku. Anaweza ukakaa ukaletewa milioni 5, ukaambiwa nenda kaanzishe biashara. Mwanaume akakaa na wewe akakwambia, do you want to do any business? Ukamweleza, akakupa hela, ukaenda zako China ukafanya biashara. Kuna wanawake wanaonunuliwa magari na wanaume, unakuta anaendesha, yuko kwenye bodaboda, yuko kwenye bajaji, anakutana na mwanaume anampenda, anamwambia, you know what baby, take this car. Kuna wanawake wanaonunuliwa na kupewa viwanja. Dokta, kuanzia nimezaliwa sijawahi kupata hiyo bahati, na huwa inanisumbua ndani ya moyo wangu mpaka imefikia sehemu nasema labda nina bahati mbaya. Kwa nini mimi sijawahi kupewa pesa? Kwa nini mimi situnukiwi au sina jema la kutunukiwa? Na unakuta most of the relationships that I've had, apart from this one ambao nimeolewa, lakini zile nyingine za relationships siku zote mimi ndio huwa ninatoa. Yaani nikiwa na mwanaume basi unakuta mimi ndio ninatoa. Yaani unajua tukienda dinner I will pay. Akiwa na shida mimi ndo nitataka kusort, na when I sort the problem ninajisikia faraja sana ndani ya moyo wangu. Tatizo langu ni nini? This is Hard Talk with Lilian Mwasha, na ninaanza na mimi mwenyewe kama tatizo.
Well, asante, umejibu swali kiasi mwenyewe.
Nimejibu tayari.
Ndiyo, mwishoni umesema unajisikia faraja ukilipa.
Katika maisha kuna source na kuna receiver, kuna giver, kuna receiver.
Mtoaji na mpokeaji.
Wakati wowote kuna mtoaji na kuna mpokeaji. Sio mbaya kuwa mpokeaji na sio mbaya kuwa mtoaji, kwani nafasi moja ikikosekana, nafasi nyingine inakosa hadhi. Ukiwa mtoaji hakuna mpokeaji, hautaitwa mtoaji. Sifa ya utoaji inakufa. Ukiwa mpokeaji hakuna mtoaji, manake utapokea kutoka wapi? Kwa hiyo ni either of both. Either wewe ndio unatoa au wewe ndio unapokea. Sasa kama wewe ni mtoaji, inabidi ujitukuze na kujifariji kwa kuwa katika hali hiyo, badala ya kusikitika, kwa sababu swali lilivyoandaliwa ni kwamba ni kama kana kwamba ni tatizo.
Ni kweli mimi ninaliona ni tatizo, dokta.
Wengine mwishoni umesema unapata faraja, maanake sio tatizo.
Yeah. Ninapata faraja pale ambapo nikimpenda mtu, nikiona ana shida, nikiweza kutatua. Lakini dokta, kuna wakati mimi nina shida na yule niliye naye huwa haelewi nina shida hadi kunisaidia. Lakini mimi kutoa na kumpatia ni faraja. Nikikupenda dokta, ukiwa una shida, nitafanya lolote lile nitatue shida yako, na nikiitatua ninapata amani ndani ya moyo. Lakini pale ambapo mimi nina shida, kwa nini mtu asije akanitunuku milioni 5? Kwa nini nisinunuliwe gari kama wengine wanavyonunuliwa magari? Kwa nini nisinunuliwe kiwanja kama wengine wanavyonunuliwa kiwanja? Ninaongea katika position ya mwanamke. Na wale wanaopewa wanafanya nini kupewa ambacho sisi wengine kama Lilian hatufanyi? Kwa nini sisi ndio tutoe, dokta?
Kuna misunderstanding kubwa sana katika sekta ya mambo kama hayo. Umesema unaongea kama mwanamke, maanake mwanamke anakuwaje? Anakuwa receiver, lakini mwanamke anatoa pia mtoto. Mtoto wote tuliozaliwa dunia hii hakuna aliyeumbwa, sote tumezaliwa kutoka kwa mama. Kwa hiyo mtoaji aliyetutoa sote dunia hii ni mama. Kuna mtazamo wa kusema mwanamke inabidi apokee kutoka kwa mwanaume. Mwanamke anapokea mbegu, lakini yeye anatoa mazao. Nani mtoaji mkuu? Ni mwanamke. Mtazamo wa kudhani kwamba mtu akikupa vitu vingi maana yake anatambua thamani yako, hapo ni upotoshaji mkubwa. Anayetambua thamani yako ni yule anayekupa mbegu, anayepanda mbegu maishani mwako. Kwani anayekupa vitu vingi anaweza kukupa embe 10, ni tofauti na yule aliyepanda mti wa mwembe maishani mwako. Wewe mwenyewe utachuma kila majira inapokuwa sahihi, utakula na maisha yataendelea tofauti. Mwanaume wa kweli anayempenda mwanamke kwa uthabiti sio mwanaume anayempa mwanamke vitu, ni mwanamke anayepanda mambo maishani mwa mtu au vitu maishani mwa mtu, na vitu vikiwa kwa mfumo wa mbegu sio vingi, vikiwa vingi sio mbegu. Swali hilo hapo linaweza likawa kama vile masumbuko kwa watu wengi ambao hawako katika mkao wa kuwa watoaji. Ukiwa katika mkao wa kuwa mtoaji, huwezi ukasikia maumivu kwa kutoa. Maji yanapotoka kwenye chemchem ni masafi mno, na maji yakitoka kule yalikotiririka tayari kutoka kwenye chemchem, chemchem inachafuka. Ina maana maji inabidi yatiririke kutoka chemchem kuelekea huko, nini mtakunywa. Lakini maji yale ambayo yameshatiririka yakireverse yanaanza kurudi kwenye chemchem, chemchem inachafuka. Kwa nini? Kwa sababu wakati wowote anayetoa ndiye mtoaji, anakuwa source, ndiye chanzo, ndiye chemchem. Wale wengine wanaopokea wako kule kwenye chini ya mlima, bondeni huko, maji hayapandi mlima. Asilimia kubwa ya watoaji hawapokei wepesi, lakini hawapungukiwi.
Ni kweli.
Asilimia kubwa ya wapokeaji wanapungukiwa kila leo, hawatosheki. Ukijiuliza swali, wale uliokutana nao, wale ndugu ambao wanaume wamewanunulia magari, Wamenunulia majumba, yeye ni mke wangapi? One. Number two, yeye na huyo mwanaume wana matumaini ya kuwa pamoja kwa muda gani? Lakini wewe ambaye uko katika mkao wa kuwa giver, unadumu kwa sababu unadumisha. Bora kudumisha ili udumu kuliko kudumishwa na kukosa uhakika wa uimara wako.
Doctor, this is hard talk. Nina maswali mawili. Swali la kwanza, ninajuaje nikiwa kama mwanamke kwamba mwanaume huyu anawekeza mbegu na sio vitu? Umeongea mfano mzuri sana wa maembe kwamba hakupi maembe lakini anakupa kokwa la kuweza kujenga na kutengeneza mti. Hilo ni la kwanza. La pili, dokta, inakuwaje mwanaume huyu huyu ambaye mimi anaweka kwangu mbegu ambaye ni chache, lakini kwa mwanamke mwingine mwanaume huyu anapata faraja kutoa vitu? Yaani nitatolea mfano mwanamke ambaye ameolewa na mume wake, mume wake nyumbani hatoi vitu, anawekeza mbegu kama unavyosema ambavyo ni vichache sana, lakini mwanaume huyu huyu atatoka nje na kwenda kuwekeza na kuwajengea majumba mwanamke mwingine na kuwanunulia magari, wakati mke uko nyumbani unapanda daladala. Anawekeza nini kwangu na kwa nini anajisikia fahari kuwekeza kwa mchepuko?
Kuna tofauti kubwa sana kati ya kumnunulia mtu gari na nyumba na kuwekeza kwake. Ni mambo mawili tofauti. Yeyote ambaye anayetoa ili apate, maanake amekutolea kitu, sio mbegu. Anayetoa nipe nikupe, anakupa ili atembee na wewe, anakupa ili uache watu wengine uwe na yeye. Maanake anatumia kama chambo kwenye ndoano. Lengo lake sio kukulisha bali kukupata. Kwa hiyo kama mwanaume anakupenda, atapanda mbegu kwako. Mbegu inapoingia, kuna dalili ya kwanza, nambari 1, kwamba ni mbegu, ni matumaini. Inabidi tuangalie mambo katika aspect tofauti. Kinachotuangusha ni tafsiri. Nimekuambia hapa awali, ninachojifunza kwako ni uelewa, ukutarajia hivyo, kwa sababu ukiwa enlightened, macho yako yakishafunguka na kuona kwa uthabiti, utakuwa kamwe opinionated kwa jambo lolote lile, na ndio definition ya neno upendo. Kwa hiyo tunapata shida pia kuleta maana ya upendo, tunakuja na details nyingi, kwa sababu upendo ni mjumuiko wa kila kitu, mema na mabaya, nuru, giza, uchafu, usafi, vitu vyote vipo ndani ya upendo. Kwa hiyo upendo unavuka mipaka wa absolutism. Yaani katika upendo hakuna absolute. Now, tafsiri ilipo, watu wengi wanadhani mtu akikupenda anakufanyia. Mtu mwema kwako sio yule anayekutendea mema. Mwema kwako ni yule asiyekuwazia mabaya.
Wow. Wow.
Kwa hiyo mtu anaweza akakutendea mema kwa lengo lipi? Anatenda jambo ambalo linaonekana lina uchanya, lakini lengo lake, objectivity ni spirit inayotembea kwa kila jambo. Hilo gari umenunuliwa limekutengenezea amani kiasi gani? Pesa shilingi 10,000 mume wako amekupa imekutengenezea amani kwa asilimia ngapi? Na tena complaint ya namna hiyo inaweza ikawa vice versa, kwa sababu hatuelewi mwanaume inabidi aweje, mwanamke aweje katika mahusiano. Tafsiri potofu iliyoenea katika jamii ni kwamba mwanaume ni sponsor, na kuna hadi vitabu vimeandikwa kwa ujinga wetu uliopitiliza, tukiwa tunadhani tunamlinda mwanamke dhidi ya mwanaume, kumbe tunapotosha stability ama uwiano wa kuishi kwa uhakika kati ya hao wawili. Kwani mwanaume kwa mwanamke jumla ndio mtu. Kama ulivyo pale, wewe sio mtu, ni kiumbe. Na mimi hapa sio mtu, ni kiumbe. Mimi na wewe, mwanaume kwa mwanamke ndo mtu. Kwa kuwa ni mtu, inabidi uwiano utengenezwe, kila pande kuweza kuplay role yake kwa wakati uliokubalika.
Mara nyingi twazani kwamba mwanamke anabidi apokee vitu kutoka kwa mwanaume, na ndio tafsiri pia iliyotuangusha kwa miaka mingi, tukisema mwanamke ameolewa, mwanaume anaoa.
Mm.
Wenzetu katika provision ya lugha, katika philosophy ya lugha, mtazamo huu haupo. Mtazamo huu upo katika nchi ambazo dini zilitawala, ambazo utawala wa mfumo wa kimwanaume, mfumo dume ulitawala.
Mm.
Kwa hiyo inabidi mwanamke awe tamed kuhakikisha yeye anaolewa kwa sababu anatolewa mahali.
Mm.
Kwenye culture nyingine mwanamke ndio anapewa mahali na wazazi wake. Western for example, anapewa mahali kwa maana ya mtaji fulani ili aende kuanza maisha na mwenzake.
Yeah.
Concept ya kusema ameolewa ina maana ametolewa mahali ni kama kitu, ni kama gari inabidi ipelekwe service, inabidi ifanyiwe hiki, ni kitu.
Mm.
Kumbe mwanaume kwa mwanamke inabidi kila mmoja aweze kufanya kile ambacho mwenzake hawezi kwa wakati mwenzake hawezi.
Mhm.
Umelalamika hivi na wanawake wengi wanatusikiliza pamoja na wanaume wengi pia. Kuna wanaume wanalalamika kama ulivyolalamika, na maanake kesi hii sio kwa wanawake tu, bali kwa wanaume, kwa wanawake.
Mm.
Kuna wanaume ambao wanafanya wake zao hawafanyi chochote. Mwanamke ana biashara, ana pesa ya kwake, ndio ya kwake, lakini vya mwanaume ndio vya kwao, vya wote. Vya mwanamke peke yake sio ya mwanaume, kwa sababu ya mtazamo potofu wa namna hii.
Mm.
Mwanamke anayefanyiwa asifurahie sana hadi aelewe yeye anafanya nini. Mwanaume anayefanyiwa asijisifu sana hadi aelewe yeye anafanya nini.
Kwa nini anafanyiwa? Mm.
Sio unafanyiwa. I'm gonna rephrase that.
Mm. Mhm.
I'm gonna say that again.
Mhm.
Ukiwa unafanyiwa mwanamke, mwanaume anakufanyia mambo kama wale wenzako waliokupa ripoti kwamba wamefanyiwa, amenunuliwa gari, amejengewa nyumba na kadhalika, asifurahi hadi yeye au hadi na majibu, mimi nafanya nini?
Mm.
Did you know kwamba slavery is all about subjectivity?
Mhm. Got it.
Mtu ambaye unafanyiwa, hujaanza kuishi, kijinyea wanakusafisha, ukijikojolea wanakuosha, wanakusafisha. What are you doing? Manake hujakomaa, hujapevuka, bado mtoto. Tulizaliwa sote tufanikiwe na turudishe. Ukinunuliwa gari ni pakulala pakukaa, utazikwa na sehemu hiyo, na sio legacy yako.
Mhm.
Hatukumbukwi kwa yale ambayo tumenunuliwa na tumejazwa nayo, tunakumbukwa kwa yale ambayo tumeyasuluhisha au tumeyasababisha.
Mhm. Asante.
Tuweke balance sawa. Unajua kinachotusumbua kwa masuala ya upendo and so on most of the time ni kwamba tuna tafsiri potofu. Inabidi tuondoke katika jitihada za kutaka kufurahi maishani, tuanze kuyafurahia.
Mhm. Mhm.
Instead of focusing our attention on how we're going to enjoy life, tupeleke umakini wetu katika namna ya kuwa joyful. Usipofurahia ndio utaanza kulalamika kwa mambo kama hayo. For instance, wakati ulikuwa unaongea, wakati ulikuwa una formulate swali, akili yako isiyofikika ilinitengenezea jibu tayari kwamba nikifanya hivyo napata faraja nafarijika.
Napata amani. Faraja kubwa.
Furaha tele kwa yule anayetoa kuliko anayepokea, kwani anayetoa mkono wake uko juu, anayepokea mkono uko chini.
Uko chini.
Mwanadamu anayetakiwa kuwa chini hayupo, kwani sote tumeumbwa kutawala. Sasa kama tunatawala, ina maana ni United Kingdom, United Kings, United Queens, United Princes and Princesses. So tumeunganika jumuiya ya maprince, wafalme, mamalkia. Sasa ukiwa na malkia mwenzako, yeye tu ndio anakufanyia ama na wewe unamfanyia.
Alafu umfanye. Yeah.
Kwa hiyo kama unaweza kufanya. Sasa kuna udhaifu.
Kuna udhaifu katika mahusiano. Ukisikia maumivu, elewa kwamba kuna vurugu.
Ndani mwako.
Yeah, pain is proof of disorder.
Yeah.
Sijapata vizuri kuweka kwa Kiswahili.
Yeah.
Ukiwa umeamua utembee mguu mmoja, alafu huyo sio mlemavu, unaweka mguu mmoja juu, uruke na mguu mmoja, utasikia maumivu, na mguu utakaoumia ni mguu uliobaki peke yake.
Kabisa. Kabisa.
Ni signal kukuambia kwamba something is not right.
Sure.
Maumivu ni signal ya kutaarifu kwamba something is wrong. Mwanamke anayestahili kulalamika kwa kesi kama hili, ili tujibu kidogo, kwani kesi ilipo kabisa.
Sana.
Mwanaume atoi pesa ya ada ya watoto, atoi hela ya chakula, mwanamke anafanya yote na mwanaume ana uwezo wa kufanya
Kabisa. Kila kitu. Na anaenda kufanya kwa mwingine.
kabla hata hajaenda kwingine, kwa sababu ile itakuwa tuna suppose, lakini tuongee na isiwe assumption, twende na jambo ambalo linaweza kawa sustained.
Sawa. Sawa. Sawa.
Sasa mwanaume ana pesa, ana kipato, anarudi nyumbani anakuta chakula. Mke ndio anatengeneza, hataki kujua hata ile imetokea wapi, anajua mwanamke anafanya kazi. Kwa sababu sasa hivi kuna wanawake wana kipato zaidi ya waume zao kifedha, lakini hata ukiwa na kipato kikubwa kidogo, kile cha mwenzako chenye maana ndo tunaoita mbegu. Mwanamke unaweza ukatoa kidogo kile chenye maana kwa mume wako ni mbegu, na mwanaume unaweza ukafanya hivyo kwa mke wako ni mbegu. Usiwatofautishe katika masuala ya uhusiano. Mwanaume kwa mwanamke tuko sawa, tofauti ni kwa matokeo, lakini kwa kuishi ni sawa, haki sawa, ni left and right. Ukitoa left, stereo imekufa kwenye redio.
Kabisa.
Yes. So now mwanaume ana kipato lakini hataki, anabana. Ni sawa na wanawake wengine pia, kama tulivyosema hapa earlier kwamba mwanamke ana kipato anabana, wako sawa kwa wanaume kwa wanawake, tunaongelea wote wawili. Kesi hii iko sana kwa wanaume na wanawake, lakini inazidi kwa sababu inamuumiza mwanamke zaidi.
Na wanawake. Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu in the first place mwanamke anapokea mbegu, ana uwezo wa kuzalisha matunda mengi. Hapa ujumbe kwa wanaume wenzangu kijinsia tu, mwanaume inabidi aelewe kwamba hata kile kidogo inabidi ifike kwa mke wako kwa dhati. Kama unaweza usijibane, kama uwezi kidogo inabidi kifike kama mbegu. Mwanamke ana uwezo wa kumultiply.
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Welcome to Hard Talk with Lilian Mwasha. Niko na baba yangu, rafiki yangu, sijui nisemeje, my mentor anaitwa Dr. Elividiwa Minian. Dada Francesca, thank you so much for allowing this man of God to come and sit with me because I learned so much. Na ninajua usingeruhusu asingekuwepo hapa maana I love you, my sis. I love you so much. Thank you. Doctor, back to you. Yule anayetoa ana nguvu kuliko yule anayepokea. Na kwamba duniani kuna watu wa aina mbili. Kuna wale wanaotoa na wale wanaopokea. Kwa hiyo ukiwa uko katika kikapu cha watoaji, usitegemee kupokea. Am I correct?
Yes, yani usitegemee kupokea kutoka kwa wale uliowatolea.
Ninaweza nikapokea kwingine.
Unaweza ukapokea kwa source ambayo iko juu yako.
Okay. Juu yako kivipi? Nitolee mfano.
Yeyote ambaye anatoa amepokea. Unaona maji yanavyotiririka.
Kwa Mungu sasa hapo tukiwa tunaongelea source, tunaongelea the Yes.
Mungu anaonekana kwa watu, kwa sababu Mungu hatumii shilingi, hatumii majumba haya tuliona na magari.
Ni kweli.
Mungu anapitia kwa watu ambao ni sura na mfano wake, ili afikie watu wenye miili.
Yes. Yes.
Anahitaji mwili, ndio maana wewe na mimi tuna pumzi ya kwake. You see, kwa hiyo basically yeyote anayetoa ni mpokeaji, lakini sio mpokeaji kule anakotoa.
My God, my God.
Now I get it.
Ndio maana tulisema ukipokea kule unakotoa ni machafuko.
Now I get it. My God. I say nimekuelewa sana dokta. Kwa hiyo yule ninayempa nisitegemee kutoka kwake ili niweze, kwa sababu itakuwa ni machafuko, ndio ile story ya pipe uliyoiongelea.
Yeah, maji yakitoka kwenye chemchemi yanakwenda, yakirudi kwanza haiwezekani, chemchemi iko juu, maji yanatiririka bondeni. Maji yakimrudia, maji yaliyotoka tayari yametiririka, yakirudi kwenye chemchemi yanachafua chemchemi. Na wengi tunaangukia hapo. Una focus attention yako kwa yule unayemtendea mema, akutendee mema, utaumia vibaya mno, kwa sababu hana uwezo wa kuwa juu yako, yuko chini yako tayari. Lakini juu yako kuna mwingine, ulitoaje? Ulipokea, na wewe ulipokea kwa juu, na yeye aliyepokea kwako atashusha. Kuna mtu milioni 1 ni hela ndogo kwake, sio ndefu, lakini kuna mwingine shilingi 10,000 ni hela ndefu. Tunarudi hapa, sio cheo ama kipato, utoaji ni moyo, na sio kwamba una vingi ndio unatoa.
Yes.
Utoaji ni utayari wa kutambua na kuelewa sababu ya kuishi kwako. Mtu yeyote anayeishi ni mtoaji. Hata usipotaka utatoa, na asiye anayekomaa kabisa hataki kutoa atatozwa. So kuna mawili. Ukiwa unatoa alafu unasikia maumivu, wewe mtoaji unasikia maumivu, kuna shida, manake wewe hauja qualify kutoa pale.
Then kuna shida.
Unasikia kama ulivyosema, mimi tu ndo nafanya, yeye hafanyi. Katika upendo hakuna kupendwa.
Unazidi kunichanganya. Eh?
Yaani upendo tumesema hapa hakuna absolution, hakuna absolutism.
True.
Katika upendo hakuna opinions.
True.
Kwa hiyo kumpenda mtu una opinion na yeye, sio mwema sio mbaya, ni kila kitu. Na ndio maana hata kwenye sekta ya mapenzi, sehemu ya utamu ndiko uchafu unakotokea. Kwa hiyo basically mtu ambaye unampenda, kitenzi cha kusema kupendwa hakipo. It doesn't exist. Mtu yeyote ambaye amezaliwa anapata mwanga wa kuishi pale anapotambua kwamba hakuna kupendwa bali kupenda tu. Ukianza kudai kwamba mimi tu ndo napenda alafu usipendwi, maanake umeshakosea mchakato. I'm gonna tell you something. Unapendwa ukiliwa, unapenda ukila.
Dokta, taratibu hapo.
Upendo ni tunda, maanake upendo unaliwa. Ndio maana asilimia kubwa ya watu, unajua katika dunia hii kuna watu wanaofanya na watu wengine hawana majina.
Yeah.
Wanaopenda pekee ndio wanaobaki katika legacy ya kimaisha, kimahusiano. Mkiwa ushajiuliza kwa nini wagane ni wachache kuliko wajane?
Kuliko wajane.
Kwa sababu mwanamke anatend, ijapokuwa afanikiwe wakati wowote, lakini anatend kuwa na uwezo mkubwa wa kubeba mema na mabaya kuliko mwanaume. Mwanaume akichiti kwenye mahusiano inaweza ikaonekana kwamba ni kawaida tu. Mwanamke akisubutu ni hatari. Mama akiwa mlevi nyumba kwisha. Baba anaweza kama mlevi, anarudi anaimba nyimbo zake anazotunga kwa ulevi, nyumba inaendelea mama akiwa stable. Kwa hiyo mwanamke anatend kidogo kumudu kukubali mema na mabaya, lakini kuyakubali yote. Kinachotuangusha ni mitazamo tulio nayo ya kale kwenye dini na kadhalika, kwamba huyu hapa anafaa, huyu hafai, hiki hapa ni sawa, hiki hapa ni mbaya. Kumbe giza, mwezi na jua, seti yake ndo siku. Ukimpenda mtu ili uweze kuishi naye, usifocus attention kwa mema yake. Mema ni mepesi kubebeka. Unaweza ukatenda mema 10, mbaya moja tu wanasahau.
Sawa.
Kwa Kwa hiyo ukitaka kuishi vyema na mtu, usome kasoro zake kwanza first. Unasoma kasoro zake, ukizielewa tu unajipima, naweza nikaishi na hizi kasoro? Ndiyo. Huyo mtu hata kuangusha wala hata kuzungusha. Kupenda mtu ni kumla, kupendwa na mtu ni kuliwa naye.
Kwa hiyo ukikubali.
Hakuna mtu aliyezaliwa ili apendwe. Tumezaliwa sote kupenda. Ndio maana hata unapozaliwa na baba na mama, kuna wakati watakuacha ili na wewe pia uprove your worth. Bahati mbaya, mtazamo huu potofu inakwenda hadi katika malezi. Utakuta wazazi wanasomeka masponsa kwa watoto, wanapeleka watoto shule, mzazi anazeeka, anaitwa mchawi. Watoto waambiwi nini inabidi ufanye, usimameje kwa wazazi, kwani katika mtazamo mzazi ni kiongozi, mtoto ni mhudumu.
Ni kweli.
Mhudumu ndiye anayedumisha. Kwa hiyo watoto wanadumisha uzazi. Usipothamini uzazi ulikotoka, unadumisha nini? Hatupigi kelele kusisitiza watoto inabidi wajifunze kuwadumisha wazazi wao, kwa sababu mzazi analenga kujiona au la kwa mtoto wake, ila mtoto halengi kujiona au la, mtoto anamuona mzazi.
Not at all.
Na pale swali lako lile umesema mtu akiwa na kupenda sasa utaona kwamba ntaliwa, sitaki, sitaki.
Yes, yani kwamba ninaweza nikakataa kuliwa? Yes.
Tumesema concept ile haipo katika upendo. Ndiyo maana ukimpenda mtu akijua unampenda hajajua vyema. Asilimia kubwa ya watu tunaowapenda haswa hawajui.
Oh my God, and that was my next question.
Yeah.
My next question, doctor, is when I love...
Tumeshaelewa kwanza hapa.
Hey, yani hapo hapo manake umenivuruga haswa.
Yani utasema kwamba sitaki anile, utajua kwa sababu love ni chemistry. Tusiweke kwenye vitu, ni chemistry. Mtu anaweza akakutendea mema, lakini sio maana ya upendo. Maana ya upendo ni kutokukuwazia mabaya. Upendo maana yake ni ondoleo la absolution, ondoleo la opinion. Ukimpenda mtu una mtazamo mmoja na yeye, una mitazamo yote, ni mwema, ni mbaya, anakufaa, hakufai. Katika love watu wengine anamuita mwenzake, how are you doing today monkey?
Sure.
Anamuita monkey, lakini
Sure. Meow, monkey.
ina sound.
Yeah. It means something to them.
Aha, lakini sasa ukiita monkey tu hivi, upendo usipohusika ni bonge la tusi. Unamuita mtu monkey, umeona nyani, ngedere, sijui hayo yote, kwa sababu upendo ukiwepo unatakasa kila jambo.
Yani.
Hata kinyesi kinakuwa mbolea palipo na upendo. Thamani inasomeka kwa visivyo na thamani. Mtu akikupenda utasema huyu ananipenda sana, basi asini ile, asije akanichota animalize kwa sababu ananipenda. You don't feel that. Mtu akikupenda you sense exuberance,
Exuberance.
yani unajawa furaha, unajawa heri ndani mwako. Ukiwa naye unasahau muda, unasahau mambo yote, unaona anatosha. Ni chemistry. Historia unaopiga hapa ni historia ya feki, ni igizo tu. Mtu ananunulia gari, ananunulia nyumba. Sasa huu hali gani? Kwa sababu katika mafanikio ya mtu, katika ubora wa kuishi, sio ulipo bali ulivyo. Gari lipo ulipo, nyumba ipo ulipo, wewe ukoje?
Ipo ulipo. Na uko wapi?
Ya success ya kweli maana yake iko kwa musika. Uwe na gari au la, ukoje? Ukiwa na furaha na wewe uko capable kupenda. Na mwenye upendo ndio giver, na yeye ana receive, lakini kwa source iliyoko juu yake bila yeye kusoma. Ukiwa unasoma kwamba napokea, manake wewe ni subject, ni mtumwa.
Why? Kwa nini inauma? Na umeongelea kuhusu pendo. Kwa nini inauma pale unapompenda mtu na akawa hajui kama unampenda au akashindwa kupokea upendo wako? When I love someone sincerely, without even me telling them, would they be able to know that I love them?
Kwa hiyo ni maswali mawili hapo.
Umeisha. Swali la pili ni kama jibu la swali kwa swali la kwanza.
Oh my God.
Ukimpenda mtu atakupenda.
Hata kama sijamwambia.
Upendo wenyewe hauna mpaka. Kuna kumpenda mtu ambaye unamuona na kuna mpenda mtu ambaye amkutani. Yule ambaye amkutani ata sense chemistry, kwa sababu umbali hakuna, ukuta huu upo kwa sababu ya mwili. Ukitumia mwanga wa wewe, ukuta huu haupo. Tuko sambamba? Unaweza ukaenda nyumbani kwako sasa hivi kwa mawazo, lakini mwili wako uko hapa. Kwa hiyo vizuizi vipo kwa mwili huu, lakini upendo sio kwa mwili huu. Ndio maana mtu unayempenda hata akifa utampenda tu. Tuko sambamba?
Safi.
Anaondoka katika mwili, lakini unampenda bado.
Lakini moyoni bado.
Kwa hiyo kifupi pale twasema hivi, ukimpenda mtu labda mwili wake na wakwako usiwe na contact, lakini ukimpenda mtu kwa dhati, ukikutana naye chemistry inatembea immediately.
My God.
Utaumia labda ukuelewa maana ya upendo, ulikuwa unamtamania. Tumesema upendo ni ondoleo la absolution. Upendo ni kutokuwepo kwa opinion. Yaani ukiwa na mtu una opinion, pima mambo mawili haya tu, kwamba huyu mtu mabaya na mema yake na yakubali. Atuulize maswali kama hayo, maanake unamtamania mtu alafu nadhani unampenda, asipokurudishia tamaa yako unaona kama amekudisappoint. Kumbe upendo haukwenda. Hakuna anayeweza kuresist upendo, kwani upendo ndo Mungu mwenyewe haswa,
My God, my Lord, my God, my Lord.
kwa sababu Mungu hana opinion na sisi tuna Mungu, lakini tunachukua tu kama kiumbe fulani kikubwa kiko mbinguni, lakini sifa zake kuu anamkubali mtu alivyo na kasoro zako na mabaya, analeta jua juu ya wa wicked na watu wema na wabaya.
Yes, Lord. My God, my Lord. Yes, Lord.
Kwa hiyo manake Mungu hana absolutism, yuko kama neutral.
Ni kweli.
Sasa kama wewe una sense neutrality yako kwa mtu, yule mtu unampenda na chemistry itatembea. Did you know kwamba it takes only 4 minutes ku fall in love? 4.
Inachukua dakika 4 ku fall in love.
Ku fall in love, sio miaka.
For real?
I'm telling you, ukikutana na mtu ambaye wewe unampenda kwa dhati, ana sense. Na bahati mbaya sasa, sisi tuwazani ukimpenda mtu inabidi utembee naye sexually. Tunapotosha maana ya upendo. Watu wana have sex, wanasema we make love.
What's the difference between sex and love?
Love is something different. Walisema sex kwa sababu ni sacrifice ya hali ya juu sana, lakini sasa hivi having sex haistahili kusema making love, kwa sababu hakuna maana ya upendo kwa tendo la ndoa tena kwa sasa hivi. Zamani watu waliona kitendo hichi ni cha kipekee, kikifanyika ina maana hapo, maanake watu wanakubaliana walivyo, kwa sababu kwenye kasoro, kasoro zote zinafunikwa. Aliyekuwa nje anakuwa ndani, aliyekuwa na nyumba tupu amekuwa amejazwa. Kwa hiyo you understand that language.
Got it.
So basically kasoro zote zimetoka, mtu amekamilika. Lakini sasa hivi sex is for pleasure. Wanyama wanafikiriaga joto, akifika joto anamhitaji mwingine, lakini ya kwetu ni for pleasure, kwa sababu tuna conscious mind, tuna develop details nyingi, twazani kwamba tunaweza tukakosoa misingi ya Mwenyezi Mungu alivyoumba. Na dini pia nakuja maelezo mbalimbali, tunapotoshana tunavyotaka, kumbe tuko hapa kwa muda. Inabidi uhakikishe unapoishi katika dunia hii unafurahia maisha badala ya kupeleka umakini kutafuta namna ya kuenjoy, kufurahi. Furahia, tosheka na ulivyo, afiki, utafikia mwafaka. Kwa hiyo kwa kifupi, asiye afiki afikii mwafaka. Kifupi pale, making love inabidi iondoke, having sex or having each other.
But with love.
It depends, kwa sababu definition ya love tumeshapata, kama ipo au la itajulikana.
Yeah.
Wangapi kwa sababu walitembea wanachukiana, baada ya having each other wanachukiana. Maanake sex lengo lake ni kutengeneza bond. Upendo ukikosekana, sex ikihusika, Inajenga chuki kwa kasi.
My God, ni kweli.
Kwa hiyo upendo pekee ndio unaleta maana kwa kila jambo, kwa sababu kila jambo pia ni upendo. Mema mabaya ni upendo. Unayempenda pekee unaweza ukamchukia. Unaweza ukamchukia mtu ambaye humpendi.
It begins.
Utamchukiaje alafu humpendi?
Kwa hiyo inaanza na upendo kwanza, then chuki.
You don't care kama mtu ambaye humjali, utamchukiaje? Unamchukia only unayempenda.
Thank you so much kwa wewe kuangalia Hard Talk. Naitwa Lilian Mwasha. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Serena Hotel, Asas Milk pamoja na CRDB. Tunakwambia bank is in banking kutoka CRDB. Kwa wewe ambaye una vitu vigumu ambavyo unatafuta sehemu ya kuvipeleka na hujui ni wapi kuvipeleka, tafadhali naomba unitafute hapa hapa, tutazungumza na utapata suluhu. Ninakupenda sana. Kumbuka, kupenda ni kula na kupendwa ni kuliwa. Naitwa Lilian Mwasha. Goodbye.
Hard Talk with Mwasha kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa maziwa halisi ya Asas, Serena Hotel na CRDB. Bank ni Sim Banking. Hard Talk with Mwasha.